Naam, mtazamaji wa Trend TV, hilo ndio tukio jinsi lilivyokuwa wakati gorofa linashuka. Kama ukitulia vizuri utaliona taratibu linavyodondoka taratibu, na utakuwa unasikia kishindo na mabati jinsi yalivyokuwa yanalia wakati linadondoka, na vumbi ndo kama hivyo kama unavyoona. Kwa hiyo hii ndio video ambayo kuna mtu ambaye alikuwa yuko gorofa jirani alipata wasaa wa kurekodi tukio hilo zima, ambapo kiukweli sasa hivi hii video inasambaa sana mitandaoni. Ukipita katika peji nyingi lazima utakutana nayo ikiwa inaonyesha jinsi ambavyo tukio hilo lilivyokuwa lina take place in real time. So kwa kifupi ni kwamba video ambayo inagusa mioyo ya watu wengi, na hususan wale ambao ndugu zao wamepoteza uhai. Wakiona video kama hivi nadhani ndo wanaelewa kwamba okay, hii ndo moment ambayo huenda ndugu zao walikuwa wana struggle na kupata, unaelewa ninachozungumza. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na kiukweli hii video sasa hivi imepostiwa na ma celebrity wengi sana. Ukipita katika mitandao ya kijamii basi moja kwa moja utakuta watu ma celebrity wengi tu wameiposti. Alianza kuiposti Darasa, akaposti Marioo na wengine wengi. Sasa hapa kwa mfano kama hii hapa ilipostiwa na Marioo, Marioo ameweka bendera ya Tanzania kisha akaweka emoji ya moyo kwamba kama vile moyo umevunjika kwa kushuhudia tukio hili ambalo tunafahamu kwamba limeleta simanzi kwa watu wengi sana, ukizingatia kwamba ilikuwa ni maeneo ya KARIAKOO hapo na ni gorofa ambalo watu wengi sana wanafanya shughuli zao za biashara, unaelewa? Yani ni gorofa ambalo vijana, wazee, wamama, watoto wanafanya biashara, hawana uwaga, wanakuwepo hapo kwa ajili ya aidha kufanya biashara, kuuza bidhaa au kununua, umeona? Na wengine walikuwepo hapo chini kwa ajili yale wale wanaitwa mawinga, kulikuwa kuna wamachinga maeneo hayo. Kwa hiyo ni issue ambayo unaelewa jinsi ambavyo jambo hili lina uzito kiasi gani, lakini hii ndiyo moment ambayo gorofa hili lilikuwa linadondoka. Umeona? Hebu imagine moment kama hii, gorofa ndo linadondoka na vumbi ndo kama hilo na pilika pilika zilikuwa zinaendelea kama unavyoelewa kwamba hii ilikuwa ni asubuhi kabisa saa 1, lakini unaelewa kwamba mji wa KARIAKOO jinsi ulivyo ni kwamba saa 1 ni kumekucha mapema mno, yani watu wanaendelea na mishemishe kama kawaida. So Darasa amepost yeye akaandika kwamba "We are always strong, now it's time to be stronger." Umeona, Darasa ameandika hivyo kwamba siku zote huwaga tunakuwa imara, lakini sasa hivi inahitajika tuwe imara zaidi. Kwamba Cox Dawa Yao amepost na yeye pia akaandika kwamba du, kumbe ndo ilianza hivi. Umeona? Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba jinsi ambavyo hali ilivyokuwa, lakini comments zimekuwa ni nyingi pia. Nataka nikusomea hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na swala hili. Kuna mtu hapa ameandika kwamba yani wamefunga mtaa kwanza hapo wasogee waokoaji, alafu wangeleta gari la kuzoa hivyo vifusi. Umeona? So kupunguza hicho kilichopo juu ili wapate upenyo wa kuingia chini haraka. Kuna mtu amekuja kuonyesha, amekuja hapo kusema suggestion yake kwamba nini kingefanyika. Kwa mtu amekuja hapa ameandika kwamba bwana, kuna mtu amesema bwana, siku ya leo kama upo salama, chukua japo hata dakika chache kusema na Mungu wako na kumwambia Mungu wako asante. Kuna mtu amekuja ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana, Mungu ni mkubwa siku zote, poleni sana. Kwa mtu amesema bwana, siku ya leo kama upo salama, kiukweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, wenzetu wamepoteza maisha. Kwa mtu amekuja hapa ameandika kwamba bwana, Mungu awaponye watu wa KARIAKOO, mtoke salama mliokwama humo ndani. Umeona? Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba KARIAKOO mmejua kutuliza leo. Kwa mtu kwamba Baba wa mbinguni, tafadhali gusa mwili wa watu au wa mtu anayesoma ujumbe huu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana, hebu naomba tuwaombeeni hawa wenzetu wawe salama. So in short ni kwamba hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia vile vile ni kwamba baada ya gorofa hili kudondoka, kuna watu walisogea kwa ajili ya kurekod baadhi ya vitu ambavyo vilikuwepo pale, jinsi ambavyo hali ilivyo. Kuna wengine wanasema kwamba nondo za gorofa lile zilikuwa ni nyembamba. Kwa hiyo kila mtu ana ya kwake ya kuzungumza kufuatia kwa gorofa hilo kudondoka. Umeona? Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi, comments zimekuwa ni nyingi, kila mtu amekuwa akizungumza la kwake. Au vipi bwana?
Nitaka kuamini majengo KARIAKOO yameoza. Hebu cheki huo vinondo, cheki huo vinondo. Hivi vinondo hivi ndio kubeba gorofa hivi. Hivi.
Vinondo hivi. Cheki. Hivi mistari mistari hivi vinajenga hivi. Yaani hivi eti ndo gorofa inabebwa na hizi nondo hizi. Hivi vinondo hivi.
Yeah. So kuna wengine wamekuwa wakielezea kwamba magorofa hayajajengwa kwa ubora, wengine wamesema kwamba gorofa ni la muda sana, umeona? Kwa hiyo kila mtu amekuwa akizungumza ya kwake kuhusiana na chanzo cha gorofa hilo kupelekea mpaka kushuka kama hivyo ambavyo umeshuhudia hapo katika video. So ni kwamba mambo ni mengi, lakini mpaka tunapozungumza sasa hivi uokoaji unaendelea, ikiwa leo ni tarehe 17 Novemba, ni kwamba tokea siku ya jana asubuhi kabisa ambapo ndo tukio hilo lilitokea la gorofa hili kushuka chini kuporomoka, lakini mpaka leo, hiyo ilikuwa ni tarehe 16 by the way, asubuhi saa 1, mpaka leo tarehe 17 bado jitihada za kuokoa miili ya watu na watu ambao wako hai, wengi wako hai kwa sababu ni kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyofika tu eneo la tukio alisuggest haraka sana watu wapetiwe, wapenyezewe mirija au bomba zile pipe kwa ajili ya kuingiza hewa kule chini ambapo watu walikuwa wamekwama, ili waweze kupata hewa safi, yani unaelewa, yani wapate oxygen kwa ajili ya kuwasaidia, kwa sababu kule joto, vumbi, giza na hewa ni nzito, lakini ukiwapenyezea pipe za oxygen kidogo zinasaidia, wakati huku juu wanatafuta jinsi mbinu ya kupata nafasi ya kupenya kule chini kwenda kuwatoa, kwa sababu kuwatoa kule watu sio jambo tu la kukurupuka. Unaweza kukurupuka kumbe ndo unategua zaidi, jengo linazidi kushuka chini na kuwaminya watu ambao wako kule chini. So hivyo ndivyo hali ilivyokuwa, lakini idadi ya watu ambao wameokolewa ni kubwa sana na ni jambo la kumshukuru Mungu kwa hayo yote. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.